Moja Musa aliandika.
Nikupatie neno moja Musa aliandika.
Musa moja ya.
Alisema Mungu ni mmoja. Mpe mic.
Soma, soma, sitaki uniambie.
Mtume wa Qurani ni Muhammad, si Adamu. Pole pole, si Adamu. Ili uniweke wazi, nionyeshe kwa andiko, maana Adamu alikuwa hii dunia, alikuwa na kitabu kinajulikana. Wapi kwa kitabu chake kile alichokipewa? Maana hii ni Qurani inazungumza, alisema yeye ni Muislamu. Ili kwanza nikutambue, maana hii ni Qurani na ni ya Muhammad. Nisaidie hiyo kwanza.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Yohana 1:11.
Hapo Yohana hajazaliwa.
Yohana 1:11.
Mpe maiki. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo, hata Musa hajazaliwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe unataka kutumia akili zako.
Yohana ni wajuzi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mpe maiki.
Sasa umpe maiki.
Mpe maiki. Yohana katika kitabu cha Mwanzo hayupo, hajazaliwa. Tuko kwa kitabu cha Mwanzo. Kwanza tumalize cha Mwanzo huko, kuna wajukuu wa Mungu huko. Yohana hajazaliwa. Over 5000 years before Yohana azaliwe. Hatuwezi kuuliza Yohana kitu ambayo imeandikwa huko. It is already written na imekauka. Unatorokaje hao wajukuu wa Mungu? Mpaka leo tuelewe hapo. Soma andiko.
Yusufu anaamua wasingizie wana wasingizie Yohana. Tunamuona inasema
Wanafikiri naenda pengine mpaka ieleweke. Yaani tuende kwa Yohana, na hata Yohana mwanzo wake na mwanzo wa hiyo mwanzo ni vitu viwili tofauti. Kile ambacho kinaonekana kwa this book of Genesis not what John is seeing. Yohana mwanzo ni tofauti. Hata katika Genesis Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na fundi wa mbao, na huyo fundi wa mbao alikuwa na kisturi, na hicho kisturi ndio fundi. Ndio za Yohana hizo. Hatuendi kumuuliza huyo. Tunamaliza hii kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Soma andiko.
inasema wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu
Wana wa Mungu waliwaingilia binti za wanadamu wakazaa watoto.
wakazaa nao wana.
A simple question. Yohana hajui hawa baba za hawa watoto. Mimi nakuuliza wewe na sisi wote ambao tumeisoma hapa, hawa watoto wakizaliwa wakiona hawa wana wa Mungu watawaitaje? This is a question between the verse.
Ndugu yangu sikiza, ndugu yangu sikiza. Nataka uelewe na naona akili yako imefika hapo. Kitu number 1, maneno ambayo Musa ameandika number 1 unayapinga. Na unayapinga mbele ya hawa watu wote.
Musa aliandika.
Maneno ya Musa ameandika, si sasa wewe hujui nani ameandika.
Musa aliandika. Musa aliandika.
Maneno Musa ameandika, maneno Musa ameandika, unawaambia hawa Waislamu leo ni uongo.
Hiyo sio Musa ameandika. Hiyo sio Musa ameandika.
Hebu nipatie neno moja Musa ameandika wewe. Bible nimeweka kando. Nipatie mahali Musa ameandika.
Hiyo sio Musa ameandika.
Na nipatie moja Musa ameandika. Ngoja, ngoja. Nipatie moja.
Mpatie, mwachie Biblia.
Wacha Biblia nikae nayo.
Mwachie Biblia msomaji.
Sasa nipatie neno moja Musa aliandika.
Mwachie. Nikupatie neno moja Musa aliandika.
Musa moja ya.
Alisema Mungu ni mmoja. Mpe mic.
Soma, soma, sitaki uniambie. Soma neno moja Musa aliandika, moja tu.
Mungu ni mmoja.
Nisomee. Nisomee.
Mungu ni mmoja.
Nisomee. Alisema ama aliandika?
Mungu ni mmoja.
Aliandika ama alisema?
Manabii wote walisema na kuandika.
Nasema Musa aliandika ama alisema? Hakuandika.
Alisema Musa, Torati.
Musa ana kitabu. Kinaitwaje? Isome.
Hapo haipo.
Isome.
Haiko hapo.
Iko wapi?
Hakuna.
Nani alipatia nani Musa? Kitabu ya Musa ilipewa nani?
Musa Mungu alimpatia mkaribu.
Akapatia nani? Musa akapatia nani?
Musa mliharibu.
Sisi wakina nani?
Nyinyi wenye Biblia.
Wakristo. Sasa sisi Wakristo ndio tujaribu. Si Musa alikuwa Muislamu? Si Waislamu alikuweko? Hawakuwa wanasoma kitabu ya Musa?
Hawakuisoma kitabu ya Musa kwa hii Walikuwa wanafuata nini?
Walikuwa wanafuata nini hao Waislamu?
Wakati mliharibu Torati akaleta akaleta
Nasema hao Waislamu waliokuwa wana Musa walikuwa wanafuata kitabu gani ya Musa?
Waliletewa Daudi akakuja na Zaburi, wakaendelea kusoma, wakaendelea kuwa Waislamu.
Nisomee hiyo Zaburi ya Musa ya Daudi.
Mkaribu na hiyo Zaburi akaleta Yesu na Injili, wakaendelea kusoma. Mkaribu Injili akaleta Qur'ani na akaweka wakina Xp hapo msiharibu Qur'ani.
Sasa ngoja, iweje sisi, iweje Wakristo ndio wanaharibu Taurati, wanaharibu Injili, wanaharibu Zaburi na hawa watu walikuwa Waislamu.
Si ndio Waislamu? Ngoja. Sikiza.
Waislamu hawakuwa na vitabu, hawakuwa na vitabu.
Mpe huyu maiki. Mpe maiki.
Acha ukora.
Wewe ukora gani? Alafu nikisema ni bullshit tunakataa. Ukora na bullshit tofauti kwa wapi? Twende kwa kweli Waislamu. Nikisema bullshit na ukora tofauti iko wapi? Kwa sababu niambie yenye naongea ni ukora, na hiyo ukora natoa kwa hiyo kitabu.
Umeficha.
Ngoja mwalimu, wacha tuweke swali lingine.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Tunasindia tu hapa, utarudi tu kusoma hiyo hiyo the same thing.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Siku yetu tumesoma kitu moja tu.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mimi sina shida. Wewe swali yako penye ilikuwa umeitoroka. Nimekupa yako unataka kuitoroka. Kisha unaniambia tuende kwa ingine. Umetumia materminology, nikirudisha unaniambia natukana. Umesema hiyo ni ukora. Huyo ukora mimi natoa wapi? Kwa sababu ninaposema kwamba katika Torah Waislamu walipewa Torati, hawa jamaa wakaharibu. Akaniuliza wakasoma nini? Nikasema Daudi akakuja na Zaburi, mkaharibu pia Zaburi. Injili Yesu akakuja na nini? Na Injili. Kisha Mwenyezi Mungu ulipoharibu Injili akaleta Qur'ani, akasema yeye mwenyewe atailinda na yeye mwenyewe ataiprotect. Na katika njia mojawapo ya Mwenyezi Mungu kuiprotect Qur'ani, wakina XP tuko hapa, wakati tunataka kupinga Qur'ani na kuambia haipingiki, kwa sababu Qur'ani, Torati na Zaburi zinaongea lugha moja, lakini Biblia inasema Mungu ako na watoto na watoto walizini na wanadamu wakampatia Mungu wajukuu. Tukifika hapo unatoroka Biblia, alafu unatarajia Muislamu abaki kwa Biblia. Twende kwa kweli Waislamu, kama anatoroka Biblia mwenyewe, sisi tutabaki huko.
Mwalimu kitu umenisaidia kufanya jioni hii, kitu moja umenisaidia kufanya, umesaidia kabisa hii umati kusema kwamba mimi nilikuwa na hoja yangu ilikuwa kwamba Mungu wa Biblia na Qur'ani ni tofauti. Kwa tofauti. Kwa sababu sasa wewe umeprove kumbe huyu Mungu ya Qur'ani ana wa taala na habari za Jehova.
Sasa unajua.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Mpe maiki. Tunaambiwa watu wameumbiwa kwa dini gani?
Islam.
Mwanadamu wa kwanza ni nani?
Adam.
Na watu wameumbiwa kwa dini gani?
Islam.
Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni nani? Ona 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 hiyo coach.
Na
Mpe, wacha. Ona sasa una point wapi na ulikuwa unaongea? Leo makochi wameogopa maiki. Mimi nimesema tu nikaona umeanza kuongea. Nikisema upewe mic sasa na point kwa mwingine. Na ule wetu bado anaongea na jamaa zake pale.
swali ilikuwa inauliza,
Umeuliza nani alisilimisha Adam? Sio kwamba nimesahau.
ndio
Na kisha Qur'ani inasema watu wote wameumbiwa katika dini gani?
Qurani inasema Islam
Na mwanadamu wa kwanza ni nani?
ni Adam,
Kama watu wameumbiwa katika Uislamu, Muislamu wa kwanza ni nani?
ni Adam.
Kama kuna mtu ana kauli tofauti na hiyo, ndio kitu yenye nilisema hata pale mwanzo. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu. If you think otherwise, weka mezani. Ilitolewa. Pia hii nimesema Muislamu wa kwanza kama mujibu wa Qur'ani ni Adam. Kama uko any other thought ambayo sio hiyo, of any contrary opinion, weka mezani. Mpe
Niko nayo.
andiko
Naomba nisomee hiyo Qurani hiyo hiyo tu 3:64.
3:64.
Anza hapo.
Ampe mic.
Inasema sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Mm. Eh.
Nataka unisaidie.
Ehe.
Hapo kuna mtu anasema wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, hapo inasema njooni
Mm. Ehe. Ehe. Mm. Mm.
tusemezane baina yetu na nyinyi.
Eh. Eh.
Ningeomba unisaidie hawa wanaosema tusemezane baina yetu na nyinyi ni akina nani?
Eh. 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 First things first.
Hoja ya kwanza hiyo.
First things first. Nilisema anybody with a contrary opinion kwamba Adam sio Muislamu wa kwanza alete. Sasa unaniuliza swali, leta kwanza alafu tukuje kwa hiyo maswali.
Ya kwanza ndio hii hivi kwamba Muhammad akiwa duniani ni Muislamu, na hapa kuna watu wanaotajwa waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani. Pole pole, nipe muda dakika moja, usinibishe, kwamba
Hata nikinyamaza bado mnalalamika.
inasemekana hawa ni Mayahudi na Wakristo waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu kabla ya hiki kitabu ambacho ni Qur'ani, na mtume wa Qur'ani Mtume wa Qurani ni Muhammad, si Adamu.
Eh. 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 Eh.
Pole pole, si Adamu. Hivi mimi ili uniweke wazi, nionyeshe kwa andiko, maana Adamu alikuwa hii dunia, halikuwa na kitabu kinajulikana wapi kwa kitabu chake kile alichokipewa, maana hii ni Qurani inazungumza, alisema yeye ni Muislamu. Hili kwanza nikutambue, maana hii ni Qurani na ni ya Muhammad.
Asante. Asante.
Nisaidie hiyo kwanza.
Hii ni Qurani na ni ya Muhammad.
Hii ni ya Muhammad, hii imeshuka Medina na Maka.
Sikiza.
Sawa.
Sikiza.
Naam.
Mimi nimetoa katika Qurani ya Muhammad kama unavyosema Adam ni Muislamu.
Hawezi kuwa sawa.
Sikiza, hawezi.
Sawa sawa.
Wewe ni andiko.
Sawa.
You don't shout at me.
Okay.
Bila andiko.
No problem.
Ati hawezi. Wewe ni andiko. Mimi nimetoa andiko katika Qurani ya Muhammad kama unavyosema wewe.
Sitende. Naam. Naam. Naam.
Adam ni Muislamu. Sasa sikiza, unataka tu kujibu hata bila kuulizwa.
Sawa. Pole pole. Naam.
Sasa wewe unasema ni Qurani ya Muhammad inasema Adam ni Muislamu. Wachana nayo. Tupatie dini ya Adam.
Umeongea vizuri. Ile kitabu inayosema, ngoja.
Tupatie dini ya Adam kwa andiko.
Ninakupa kwa andiko, nipe muda.
Sio kumuda tu wa bure, mpe maiki.
Ngoja sasa, mic ni ya nini?
Mimi ni andiko.
Tulia hivi.
Mpe maiki.
Umesema, ngoja, umesema naomba haina shida.
Mpe maiki. Lakini nachosema.
Nimetoa Qurani.
Mpe maiki.
Nimetoa Qurani.
Mpe maiki. Sasa sikiza, hivyo ndio tutaongea. Kwa hiyo ukishika maiki hatutaelewana. Mimi nishatoa andiko na nikasema anybody with a contrary opinion, kweli au si kweli Waislamu? Sasa huwezi anza na maneno yako, you are nothing. Wewe hata ukiandika kitu haingii kwa standard, haitoshei. Hata kwa Daily Nation, hata kwa Gata Press tu ya hapa Isili, wewe ukiandika kitu haingii ndani. You cannot compare your own words na maneno ya Qur'ani. Sasa kama sio andiko, wachana na mic. Kama ni andiko, chukua mic. Kama ni kusema rudisha mic.
Mbona mic unaikatalianga?
Andiko, mpe mic.
Mimi nikasema tumetoa Qurani. Ngoja, nimetoa Qurani, umesema nitoe.
Toa andiko.
Haya, na mimi ninaomba ili na wewe uniambie nitoe, maana wewe ndio umekuja na madai kwamba Adamu ni Muislamu. Nitolee Qurani ni ya Muhammad, nitolee kwa kitabu gani? Adamu ni Muhammad, Qurani ni ya Muhammad imekuja juzi.
Mpe mic.
Adamu alienda miaka 2775.
Mpe mic. Mpe mic.
Wapi umesoma wapi?
Mpe mic.
Adamu si yako duniani?
Mpe mic. I don't have time to waste. Qurani kateremshiwa Muhammad. Mimi ni Muislamu na muamini Muhammad, na katika Qurani Adamu ni Muislamu. Wewe ukakuja na contrary opinion, unataka nikusaidie katika mawazo yako potofu ya Shakahola. Wewe ndio ulete andiko, sio mimi. Ndio maana mnazikwa Shakahola huko na bado wengine wengi. Huyu sijui hata Mackenzie alimwachia nani. Waislamu.
Hello. Waislamu, kuna wale wameingia sahihi. Jamani, nilikuwa nafanya mchango kidogo hapa, haikuwezekana. Nikasema insha Allah kesho tutafanya mchango huo ambaye nimeongea wanafunzi pamoja na mambo mengine. Wale wameingia saa hii, tulikuwa tumepata shilingi 1450. Nimesema nifikishe 2000 peke yake. Nahitaji 550 peke yake. 550 insha Allah. Sheikh Abdurrahman, hebu zunguka hivi tu tupate shilingi 550. Kuna wale wameingia saa hii, mtu hajatoa sadaka yake. Tafuta shilingi 550. Haya, endelea.
Wewe unajua Stephano, usifikiri hapa mimi nimekuja ku waste time au kushindana. You cannot argue with the Quran na maneno yako tu ya hapa. Kama uko na andiko uchukue mic, kama hauna, msomaji akuonyeshe andiko. I'm not here to argue and waste time. You cannot demean the Prophet sallallahu alaihi wasallam, na hapa Kenya wewe si chochote, hata kura yako haikuhesabiwa. Nataka kuja hapa kutuambia huyo maneno ya Muhammad. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Toa andiko. Hiyo mic msomaji nimesema mic anapewa kama ana andiko.
Na kutolea pole pole, si umesema nitoe andiko. Na kutolea andiko.
Kwanza amekataa hata Qur'ani. Umekataa hata Qur'ani, tuiweke kando.
Sikiza, kwanza Qur'ani ni ya Muhammad. Hata sijui unaichukua kutafuta nini huko. Uendangi nao kanisani. Toa dini ya Adam kwa Biblia. Toa andiko ya dini ya hiyo wewe sio andiko. Kama una andiko toa. We don't want your noise. Sikiza Stephano, hiyo mic na haki ya kukunyima mpaka siku ya kiyama. We ni nani? We ni Mkenya tu. Huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakuja unasema kwamba Qurani ni yake, unamuona kama mtu kama kawaida kama wewe. Wewe kwenda huko. Wewe ukidharau mtume mimi nitakudharau mara 100. Na motoni unaenda hivyo hivyo.
Watu wa motoni wanakaa tu hivi. Sio matusi, kwani wewe ni motoni? 15:15 wa Korintho wa kwanza. Wewe mtu wa motoni. 7:22. 22:7. Mtu mwingine wa motoni yuko hapo nyuma. Hivyo ndio mna behave. Wewe kama una andiko, me don't have time to waste. Huwezi kuja ukapinga Qur'an. Who are you? Who are you? Yaani hata nchi ya Kenya yenyewe haina dini, lakini mtu wa Muislamu anaapa kwa Qur'ani. Kweli au si kweli? Taifa yenyewe haidharau Qur'ani. Wewe ni nani uidharau hapa Isili? Ah bwana, kama una andiko achana nayo. Sio kuja tu na kuanza kutukana mtume hapa bure. Kama hauna usiseme Qur'ani ya Muhammad ndio haina maana, tuweke kando. Who are you? Ah, haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo. Kama una andiko unaleta, lakini sio kuanza kudanganya watu na maneno yako tupu tu hapo. Msomaji, soma.
15:15 Wakorintho wa kwanza
Au nisomee 30:30 Qur'ani.
30:30 Qur'an inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Inasemaje? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu.
Hebu nauliza Waislamu wangapi mnaamini hiyo aya? Sasa kwa hiyo kelele yako nafikiri utazuia hawa kuiamini. There's nothing, there's no change. Kwa hivyo you are wasting your time and I don't have mine to waste. Ndio maana sikupi maiki. Endelea na andiko msomaji. Nisomee 27:22. Unajua jamaa namhurumia hurumia lakini naona ananitafuta. 7:22 Mathayo. Anzia moja.
7:22 kitabu cha Mathayo.
7:21. Mimi nakuhurumia lakini naona unanichokora tu, unanibibu tu, unanibibu tu. Alafu Waislamu msisahau.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.